Yangu ya ulongile naye kaulole, naye kaulole, taulole segesela. Miyangu ya ulongile naye kaulole, naye kaulole, taulole segesela. Segesela ye, ae, ae, mwanangu ulole, taulole segesela. Segesela ye, ao, oh, oh, oh.
Mke wangu Bi Zaina,
Mwanangu ulole.
tangu nikiwa ndani nasikia tu nyimbo hapa nje za aina mbalimbali. Ni nini kimekufurahisha mke wangu?
Yaani mume wangu, yaani leo nimeamka nina furaha, hata sijui furaha hii imesababishwa na nini, lakini moyo wangu una furaha, yaani una furaha kweli.
Sawa mke wangu. Vipi huyo mtoto alikutafuta? Maana ni kimya kingi sana kimepita.
Mume wangu, naomba kwanza kwa hilo nisamehe. Mtoto kweli amenitafuta na amesema amefika salama na anaendelea vizuri na ana afya njema, haumwi homa wala kidole, ila tu kichwani kuna mambo mengi. Naomba unisamehe mume wangu.
Usijali mke wangu, najua kichwa chako kimebeba mizigo mikubwa sana.
Eti.
Kwa maana hiyo haina shida.
Sawa sawa.
Kwa hili swala dogo, halina tatizo.
Nashukuru kama umenielewa. Nashukuru sana.
Mke wangu, mimi ngoja nitoke nikarekebishe mazingira.
Haya.
Safari, safari, yeah, safari, safari, yeah, safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie. Unapokuwa katika safari, unatakiwa uwe utafakari ni njia gani uweze kuitumia.
Da. Ese. Vipi ndugu yangu?
Poa, shwari vipi?
Da, poa.
Niambie.
Da, ise salamu.
Mambo yanaendaje mwanangu?
Poa, naona upo kwenye udobi kidogo.
Da, mwanangu. Uko na washaosha hizi nguo kidogo, si unajua? Sipofua sisi mwanangu, tuaibisha mtaani mwanangu. Unajua hatujaoa. Itakuwa ni aibu.
Kweli maana tusipofua kama hivi nani atatufulia?
Hamna. Kidogo kidogo tunapunguza punguza mwanangu. Unajua?
Ah. Naona na mimi leo umenikumbuka yani.
Mwanangu, sasa si chafu mwanangu.
Nikusaidiana eh?
Eh, mwanangu. Na wewe siku ukiwa fresh tu napiga tu mzee.
Na nafua. Hapo ndugu yangu nimekuelewa.
Eh,
Lakini hali vipi kuhusu nani ile mipango ya kazi umefikia wapi?
bado sijafanikiwa. Ila najitahidi mwanangu. Sio kwamba labda nimekuangalia tu kama hivyo kama ulivyo. Yaani napambana yani, ila Mungu atasaidia.
Unajua hali bwana, mimi sijazoea maisha ya kukaa bila kazi. Ndio maana unaona kama mara kwa mara nakwambia juu ya jambo hili kwa sababu nataka na mimi nifanye mambo yangu.
Mimi naelewa, yaani mimi naelewa kila kitu. Sasa shida ni kwamba unajua unapotafuta mishemishe sio kwamba utapata, yaani utapata tu yani. Kwa sababu mishemishe zenyewe zinahitaji watu ufahamiane nao, wakuelewe. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba si kwamba mimi labda nakuangalia tu kama ulivyo kwamba nimekuchukulia nimeshafika, umeona? Ila napambana kinoma. Yaani kupambania vibaya mno. Umeona? Kwa hiyo tumuombe Mungu tu. Wewe kumbe kwanza wewe uwe na imani. Alafu mwisho wa siku punguza mawazo. Kazi itapatikana mwanangu. Mimi nakuhakikishia. Kazi utaipata na utafanya maisha yako mwanangu.
Hali labda tu mimi nikutoe wasiwasi. Mimi hakuna siku ambayo ikapita wewe sijakuombea dua kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Yaani huo unatoka, huo unarudi, kila siku mimi nakuombea. Na naamini hili itafika sehemu tutafanikiwa. Kikubwa ni kutokata tamaa. Yaani unavyoenda huko kwenye mishemishe zako, Jitahidi basi, jitahidi manake wewe mwenyewe unaona yani mimi nilivyokaa hapa yani da. Lakini poa, hilo limepita, mimi nimekuelewa. Mimi niko ndani.
Basi fresh mimi ni fufua hapo. Na mimi nikimaliza na nitakukuta.
Ah, poa.
Safari, safari, safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie. Unapokuwa katika safari, unatakiwa uwe utafakari ni njia gani uweze kuitumia.
Unanisumbua. Tembea wa mimi nataka nikapige show sasa hivi. Unataka utoke nini? Hapa ni mimi nimelipia mimi. Mimi nataka kufanya mambo. Wewe sio bwana. Tushafika hapa, sogea, sogea, sogea. Oa, Yasini. Wewe Yasini. Wewe Yasini wewe. Wafungua mlango hapo nyumbani kama vile unalipia kodi peke yako, unajua kichumba bei yako, unajua bei yako. Nimekuja na mtoto mzuri manyunyu. Watu wengine wanalala tu usingizi, la.
Baby, nimechoka.
Usijali, ndio tumeshafika hapa. So ndio kuna mjinga akalala hapa kweli. Wewe Yasini wewe. Fungua mlango, mimi ndio nimefika hapa, nipo na mtu wangu. Fungua mlango. Pale na tu utafikiri nyumbani kwako. Na nje usingizi wote. Mimi napiga unagonga mlango wa kwangu unaletea pisha tulale.
Ali, kwani tatizo nini? Mbona unagonga kwa fujo hivi?
Lakini wewe unaniuliza wewe kama nani? Wewe nani unaniuliza swali? Ha? Pisha nataka nilale. Uone mimi na shemeji yako ni muda wa kupumzika usiku sasa hivi. Pisha, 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 pisha. Nataka kupumzika, nimechoka.
Sasa Ali, mimi nikikupisha saizi nitaenda wapi?
Unaniuliza utaenda wapi? Mimi babako, rudi nyumbani kwenu kijijini. Tu umekuja kuja mjini hapo, hii nyumba yangu nataka nipumzike. Au sio? Kama una pa kwenda wewe tafuta nauli usepe. Mimi nipo na mtoto mzuri hapa unaona. Nataka nipumzike. Sawa.
Ali, usiku saizi mimi nitaenda wapi mimi mgeni kabisa huko?
Toka bwana, mimi usiniletee usiku bwana, mambo gani unaleta? Nataka nipumzike sasa hizi, nimechoka zangu bwana. Pisha. Wenyewe sura ya kijijini unakuja mshamba mshamba tu, unakuja kutusumbua sisi baby tuingie. Usinisumbue mimi.
Yasini. Yasini.